Naam, wapenzi watazamaji, karibuni katika ngwe ya mwisho ya kipindi chetu cha Asubuhi Njema, ambako sasa tunasomea vichwa vya habari kwa magazeti yaliyoko mezani kwetu, na tunaanza moja kwa moja na gazeti la Zanzibar Leo ambalo linasema Dkt. Magufuli aacha salamu Morogoro, safari za mapinduzi tu Komoro zaleta tija, Lissu adhaminiwa kurejea uraiani, ngoma nzito CUF, NEC ateua warithi wa waliotimuliwa. Na habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na wananchi wa Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam baada ya wananchi hao kusimamisha msafara wake alipokuwa akirejea jijini Dar es Salaam akitokea mkoani Dodoma. Gazeti la Uhuru, wala rushwa mahakamani watangaziwa kiama. Jaji mkuu ataka taarifa zipelekwe TAKUKURU, ahidi serikali kujenga mahakama kila kona. Magufuli Museveni kuzindua bomba la mafuta Tanga. Wasomali wamtumbua kigogo uhamiaji. Majambazi wasakwa pori kwa pori. Ugonjwa wa ini hatari kuliko ukimwi. Na habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala jana. Gazeti la Habari Leo, matapeli waliza wapya vyuo vikuu, kigogo uhamiaji atumbuliwa kwa kuingiza Wasomali, Magufuli Museveni kuweka historia, na TOC ya wazawadia washindi madola. Na habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akijadili jambo na mkuu wa majeshi wa India Admiral Sunil Lanba baada ya mazungumzo yao ofisini kwa Waziri Mkuu jijini Dar es Salaam jana, ambapo katikati anaonekana ni mkuu wa majeshi nchini Jenerali Venance Mabeyo. Mtanzania, mahakama ya amuru kigogo escrow kutibiwa. Ni Harbinder Sethi aliyeomba kutibiwa nje ya nchi. Julai 14 wakili wake alisema ana uvimbe tumboni, alikosa usingizi kwa wiki mbili. Bosi Akasia akamatwa akiondoka nchini. Waziri Ummy asema homa ya ini hatari kuliko ukimwi. Watanzania 500 wadaiwa kufanya ukahaba India. Maalim Seif asema serikali ina mkono sakata la wabunge. Na Bulaya ambwaga Wasira mahakama ya rufaa. Majaliwa amsimamisha kazi naibu kamishna uhamiaji. Na hapa habari picha ikimwonyesha Fatma Karume ambaye anasema habari hiyo inasema Fatma Karume amshtaki askari aliyemzonga mahakamani, afungua kesi mahakama kuu, amdai fidia shilingi bilioni 1. Gazeti la Tanzania Daima, Ndugai ageuziwa kibao. Shehe aliyevamiwa na polisi msikitini kuzikwa leo. Naibu kamishna wa uhamiaji asimamishwa kazi. Homa ya ini tishio, inaua kuliko ukimwi. Sigara, pombe, kujidunga vinachangia. Bosi wa IPTL hoi hospitalini Muhimbili. Bulaya kwa Wasira, Mungu anakuona. Na tunageukia gazeti la Daily News ambalo linatolewa kwa lugha ya Kiingereza ambalo linasema uhamiaji wa mjaribu Rais Magufuli. Wasomali 50 wapewa vibali katika mazingira ya kutatanisha. Rais aagiza kusimamisha ofisa mwandamizi uhamiaji. Wasira abwagwa na Bulaya kesi ya jimbo la Bunda. Magufuli Museveni kuweka jiwe la msingi bomba la mafuta. Panga la TANROADS kutua kwa waliojenga ndani ya eneo la akiba ya barabara kwa mita 121.5 kwa kila upande. Mahakama yaagiza mtuhumiwa kesi ya escrow atolewe mahabusu ili akapatiwe tiba. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ambao ni mahususi kwa michezo, Malinzi abariki uchaguzi wa TFF. Mwakyembe kuzindua mbio za magari za Oryx leo. Klabu ya mchezo wa gofu ya Gymkhana ya wazawadia waliohitimu kambi ya wachezaji vijana. Timu zinazoshiriki kombe la mazingira Kigamboni kushiriki pia kufanya usafi. Na El Clasico yapandisha joto huko Miami, pale miamba wawili yani Real Madrid na Barcelona zitakapopambana mbali na uwanja wao nchini Spain, watakuwa wanachezea huko Marekani. Gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, Malinzi aaga rasmi.
Toa ujumbe mzito kwa wagombea uchaguzi mkuu TFF wadau. Okwi ametua. Dauda ajitoa uchaguzi TFF. Mtanzania michezo, FIFA kutua nchini leo. Okwi ajiunga na wenzake Afrika Kusini. Rais wa soka Hispania ajiuzulu UEFA. Habari Leo michezo, Simba kupata silaha 11. Shafii ajitoa uchaguzi TFF. TOC ya wazawadia washindi madola, na Sanchez kuanza mazoezi Arsenal, kambi ya riadha kizungumkuti. Uhuru michezo, Kichuya presha juu Simba, Neymar atwangana uwanjani, Msuva asema nimejiandaa kisaikolojia, Shilole kuolewa wakati wowote.